Maombi asubuhi, nilipofika nyumbani nikasikia ninaumwa sana, yaani mchana jua linawaka, nikawa nasikia baridi. Bwana Yesu asifiwe. Ila nikasikia roho inaniambia pale ulikuwa vitani, endelea, hii ni nguvu ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Nikajikongoja jioni, nikarudi ibadani. Jioni ndio nikazidiwa kabisa, nikawa natetemeka, siwezi kuongea, koo limeshika. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu, leo nimeimba na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, hata watoto wangu walikuwa naumwa ila wamefunguliwa. Haleluya. Yale maombi ya Ijumaa yanafanya kazi, ila ni vita kubwa. Haleluya. Ndio maana wengine wanaogopa kuja, maana unakuwa umetangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, maana unavyopigana lazima utashinda, maana jemedari wetu Yesu ni wa kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa uzima na afya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina, amina. Karibu mwingine kama upo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nawapenda. Haleluya. Na jambo la kumshukuru Mungu maana yeye ni mwaminifu. Dada yangu alikuwa anaumwa ambaye nakaa naye yeye. Alienda kupima akaambiwa ana UTI pamoja na typhoid. Lakini akawa amenunua dawa. Sasa hivi anaendelea vizuri. Pia namshukuru Mungu kwa kuwa hata mimi Mungu amenilinda katika wiki nzima. Niko mzima, namshukuru Mungu kwa hilo.
Karibu mwingine. Najua ukisikia wanaumia, karibu ushuhudie Mungu. Asubuhi ya leo karibu, usiogope, njoo ushuhudie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi namshukuru Mungu niko mzima. Nilikuwa naumwa. Mungu awabariki wapendwa, mmekuja kunisalimia. Yaani sasa hivi nimeendelea vizuri, nimerudi kwenye kazi ya Mungu. Naomba nimchangie Mungu.
Ubarikiwe Gilma.